Nilivyoona Dickson Job anacheza sehemu ya kulia kama fullback wa kulia, wala sikushangaa mimi. Nilirudi nyuma miaka ya 90 huko katikati ya 90, Clovis de Oliveira aliwahi kuja kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Alipofika alimkuta mtu anaitwa George Magere Masatu, center back ya timu ya national team na Simba Sports.
Ndio.
Alikuwa anacheza pale, mbele yake alikuwa anacheza Hussein Aman Masha na Mustafa Hoza, siku zingine anacheza Mwalimu Mzeleni, sio? Lakini walipokuwa na national team, mwalimu akasema hivi hivi alikuja mgeni kama hivi. Akaambiwa huyu ndo center back, akasema no.
Unadhani pia mwalimu wa sasa alivyoambiwa huyu ndo center back akasema no?
Subiri basi, subiri, subiri. Huyu he is comfortable with the ball, lakini ball in football tunaweza ku convert huyu akawa kama fullback na akatusaidia zaidi. Kuna vitu vingi anaweza kutusaidia kwa sababu anaweza kucheza eneo hili tukawa tuna faida. Tunapokuwa hatuna mpira tukawa tuna mlinzi ambaye tunaweza kumtegemea. Wakati mtu mmoja akitembea tunaweza tukabaki na mabeki watatu, unaweza kutusaidia, lakini kwa kimo chake this is the perfect eneo la kucheza. Sio mimi wala sikupata wasiwasi nilivyoona mwalimu kwa mfano mechi iliyopita baada ya timu yake ya Young Africa baada ya kufungwa kule nyumbani ugenini magoli mawili, alipofika hapa walimtumia Ibrahim Bacca.
Ndio.
Na mimi nilimpa credit mwalimu wa leo pia kumwamua kumtumia credit Ibrahim Bacca baada ya kile alichokifanya kwenye mechi iliyopita.
Baka. Akiwa na klabu yake ya Young Africa.
Nabi was fantastic alivyoamua kuwaweka watu ambao kimo chao kidogo, they could fight more kwa sababu ya hate, lakini Dickson is comfortable, more comfortable with the ball. Kumbuka yeye ndio aliotengeneza bao la leo.
Kwa siku ya leo ndio.
Yes. Kwa pia anakupa faida nyingine kwamba you can play with him akiwa pembeni and he is comfortable with the ball, lakini kama mmeamua kujilinda anaweza kuwa msaada kwa sababu he has been playing pale as a central defender, hata akiwa pembeni anaweza kusaidia wakati wa kulinda, kwa sababu mara chache unajua alivyokuwa na move katika hizo mara chache ndio moja imetusaidia kupata goal.
Kwenda kupata goli.
You could see hakukuwa na ile kuwa fluent ile anakwenda na kurudi na kwenda, kwa sababu kwanza hajazoea hizo shughuli. Lakini alikuwa analazimika kuvuka kwa sababu anakumbushwa kwamba unacheza full back, unatakiwa kwenda upasie, si ndio? Akaenda akafanya kitu.
Nakuelewa.
Kwa Lili amesema hapa mwalimu alikuwa anataka kuwaheshimu, alijaribu kuwaona Uganda, anajua history record zipo. Oruma hapa aliwahi kuzungumza kwamba tumecheza nao mechi 51, wametufunga 28, tumewafunga 7, tumetoka sare 16, leo mechi 52, si ndio? Lakini hizo vitu mwalimu pia wakati anakabidhiwa faili, sasa hili ndio faili ambalo alikuwa anakabidhiwa ambalo hakutaka kitu kingine, kwa anasoma tu kwamba these are the records. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sawa. Kwa hiyo akaona yes na akakumbushwa kwamba siku hizi kuna videos zimeonyeshwa mechi iliyopita kwamba bana iko hivi, iko hivi. So akaamua kutengeneza timu ya kuwaheshimu Waganda huku tukiwashambulia kwa kushtukiza. Na ime work out.
Sawa.
Ime work out and what I could see kiwanjani ni wanaume ambao they were so much committed. Commitment yao kama wachezaji wanaotaka kulitumikia taifa leo it was 100%.